Mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa nzuri, lakini cha kushangaza Pantev ananishangaza kabisa. Mimi simuelewi Pantev.
Pantev kwa maana gani?
Simuelewi, simuelewi hata kidogo. Ukimtizama kwa mbali Pantev ni kama Don Carlo, kama Carlo Ancelotti. Ukizidi kumsogelea Dimitar Pantev ni kama unamuona Pep Guardiola, unamuona ndani yake. Na ukikaa naye meza moja ni kama unamuona Mikel Arteta Arsenal, unamuona ndani ya
Kocha mmoja wa Simba Sports ni makocha watatu.
Hutaki. Angalia namna ambavyo ameanza ile tactical approach yake kwenye game ya leo with low tempo. 4-2-3-1, katikati akamweka kiungo intact Yusufu Kagoma akipea Nabi Kamara, then juu yake akamuofa Neo Maema, mshambuliaji wa mwisho Steven Desse Mukwala, ana keep Dennis Prosper ndani, then back four anakuja Anthony Mligo, Rushine De Reuck, Van Dijk, Wilson Nangu ambaye anaongoza kwa magoli kwa mabeki wote ya Tanzania. Kuna washambuliaji hawana goli hata moja.
Wilson
Wilson Nangu anawashinda.
kwa ni top scorer sasa hivi.
Kwa hiyo ukija kuangalia namna ambavyo na sayansi yake ya mpira ameapply leo, ulikuwa unasema mbona kama vile hatuchezi, lakini ndio tunacheza. Lakini most of time first half tumecheza mpira mwingi sana kuna eneo la opponent ambaye ni JKT Tanzania. Walichokuwa wakifanya JKT Tanzania ni kukaa nyuma ya mpira, kuwa protect Simba wasio na madhara kwenye eneo lao na kufanya counter attack to press kupitia kwenye eneo la kushoto na eneo la kulia, manake flanks ya kulia, flank ya kulia na ya kushoto, hasa ambako eneo kwa hudumu Hassan Dilunga, na wao yes amecheza vizuri, na unaona hata shambulio la goli limetoka kwenye eneo ambalo alikuwa anahudumu yeye. Wamefunga goli bora sana. Mwalimu akaona hawa siwezi kuwafunga, defense yao imekuwa ni intact na haijapata mtu wa kuifungua, nafanyaje? Akafanya substitution, akamuingiza bwana mdogo Abraham Morris, mimi namuita catalyst. Catalyst is a chemical substance which alter the rate of chemical reaction. It can speed up or it can lower up a rate of chemical reaction. That is how Abraham Morris ameact leo kama catalyst kwenye mfumo mwalimu Dimitar Pantev. Ilikuwa si kazi nyepesi kuifungua defense ya mwalimu Ahmed Ally. Lazima uwe na mtu kama Abraham Morris mwenye uwezo wa kumiliki mpira, mwenye uwezo wa kuaccelerate, mwenye uwezo wa kuaccelerate formation au transition phase to attacking, au mwenye uwezo wa kufungua defense ambayo iko very intact kwenye eneo la nyuma la defensive area. Unaelewa vizuri? Yes, mwalimu akamintroduce bwana mdogo, mimi namuita ni zaidi ya Messi, Abraham Morris, na wakaona angalia makofi ambayo kwa kipiga pasi za makofi kama za Luka Modric, hivyo ni vibao.
Vibao hivyo vinaonekana kwa wachezaji wachache sana.
With his accurate passer, is a good passer, ni mpigaji mzuri sana wa pasi Abraham Morris.
Mbona unamwaga sana ungenge ndugu yangu, wengine unawachanganya, uzungu mwingi.
Brother, brother, ile ni sayansi ya mpira. Abraham Morris ni European material. Ukimtizama Abraham Morris unauangalia mpira wa Ulaya.
Sabotique ya Serbia hii.
Brother, ukimtizama Abraham Morris unaiangalia mpira wa Ulaya. Yaani ile sayansi modern football ya mpira wa miguu ya Ulaya unaitazama kwa Abraham Morris, bwana mdogo ambaye amejua leo kuifungua defense, kuichezea jinsi anavyotaka na hatimaye kupata space ya kutengeneza goli la Wilson Nangu na kupata space ya kufunga goli ambalo amefunga Jonathan Sowah, mmoja wa washambuliaji bora sana. Angalia Alassane Maodo Kante, mimi namuita control temper au feni au AC. Joto likiwa kubwa Dar es Salaam, tunawasha feni au AC ili miili yetu iweze kufanya ile cooling. Cooling ya kuna klabu ya Simba au ya klabu ya Simba ni mtu mmoja anaitwa Alassane Maodo Kante mwenye futi 6.5 ameingia katikati kwenye eneo la dimba. Kazi kubwa yake ilikuwa ni kuchukua mali ya nyuma, kuituliza na kuinterlink timu ya nyuma timu ya mbele ili iweze kupata nafasi kubwa ya kucheza. And wow, yes, Alassane Maodo Kante ndicho ambacho amekifanya, kile ambacho mwalimu amemfundisha bwana.